Tuwe na somo linaitwa siku za maisha yetu. Niombe. Asante Mtakatifu Bwana uliyemwezeshi katika mambo yote, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakuomba tena Bwana, tumekusanyika kwa jina lako tukapate kujifunza neno lako. Tunaamini neno lako ndiyo taa, tunaamini neno lako ndiyo mwongozo, neno lako ndiyo fundisho na adibisho. Bwana, tuko tayari kwa vile utakavyotuhudumia. Nihudumie, muhudumie yule kupitia uweza wako mtakatifu, tukawe na maarifa, tukaliweke neno lako ndani yetu, ili tusitende dhambi, katika jina lako Yesu Kristo uliye mwaminifu, amina. Tutakuwa na kitabu, tuangalie kitabu cha Mwanzo 47. Kwa uwezo wa Mungu nitakuwa naamini kila mtu ameshakisoma. Tunavyorudia utakuwa unapata maarifa zaidi. Haleluya. Mwanzo 47 ule mstari wa 8 na wa 9. Mwanzo 47 ule mstari wa 8 na wa 9. Somo siku za maisha yetu. Nitasoma. Inasomeka hivi. Mwanzo 47 mstari wa 8. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Mstari wa 9. Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za tabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Wapendwa, huyu ni Yakobo anaeleza kitu ambacho tafaa tujifunze nasi tukijue. Tunapozungumzia Yakobo, ndio pale sasa wamesha ama kutoka Kanaani, wameingia nchi ya Misri, wanaenda sasa kukutana na wenyeji wao. Yusufu anampeleka kwa mfalume wakapate kujuana na Farao na Yakobo. Lakini kama ilivyozoeleka wanadamu tunapokutana, unaweza ukamuuliza mwenzako maswali mawili matatu, una miaka mingapi, au umeolewa au hujaolewa? Ndipo ilivyofanyika hapa. Farao anamuuliza Yakobo, una miaka mingapi? Haleluya. Yakobo anajibu, anasema siku kwanza za kusafiri kwangu ni miaka 130. Haleluya. Alafu hizo siku na zenyewe zimejaa taabu, sijapata raha. Amina na Mungu. Inaashiria nini? Kwamba mwanadamu siku zetu za kuishi hapa duniani ziko na tabu sana, zimejaa shida. Ikiwa Yakobo, hii ni kabila la Israeli, ni kabila la wana wa Israeli. Mungu wa Yakobo ambaye ndio tunamwabudu. Pengine ningetegemea kuona sasa Yakobo anajibu hapa, anasema niko na miaka 130 ni kila mema ya dunia. Maana Yakobo ndio katika yeye tunaokolewa. Haleluya na Mungu. Huyu ndiye mwana wa Isaka, Isaka ambaye ni mwana wa Ibrahimu. Mungu ameweka agano kwa hao watu watatu, uzao wa Ibrahimu ambapo ndio Isaka, uzao wa Isaka ambaye ndio Yakobo, kwa jina lingine anaitwa Israeli. Kwa hawa walikuwa karibu sana na Mungu, maana Mungu aliachilia maagano juu yao. Haleluya na Mungu, kwamba wao ndio watakaa katika ile nchi ya Kanaani, nchi ya Israeli. Watatoka katika hali zingine, watakaa sehemu takatifu. Lakini pamoja na hivyo, bado Yakobo anakiri kwamba kuishi kwake duniani kumekuwa kwa shida. Haleluya na Mungu, kwamba kumekuwa kwa nini? Kwa shida. Narudia kusoma mstari wa 9 tuelewe vizuri. Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache. Haleluya! Anaeleza wazi kwamba mwanadamu siku za kuishi duniani ni chache, si nyingi, tena za taabu, tena za taabu. Wapendwa, lazima tujue unapokuwa unaishi katika dunia kwamba una siku chache alafu za taabu. Huyu anayeongea hivi sio mpagani, ni mtu aliyeokoka ambaye uokovu wake hata hapa hamna anayemfikia kiroho. Haleluya na Mungu. Uokovu wa Yakobo sisi tuko kwenye hata kwenye robo hatufikii, lakini anakiri wazi kwamba pamoja na kwamba Mungu yuko pamoja nami, lakini siku zangu za kukaa duniani ni chache, nazo zimejaa tabu. Tunajengwa kisaikolojia kwamba tunapokuwa tumeamini, tumemwamini Kristo, tutambue kwamba tabu hazitawapata tu wapagani. Tabu ni kwa watu wote. Hata aliyeamini atapitia tabu, atapitia majaribu. Sasa kuna watu wengi wanaamini vizuri, lakini wanapopata tabu wanaiacha imani, wakijihakikishia kwamba wao si wa kupata tabu, kwa sababu wamefanya nini? Wameokoka. Lakini mpendwa, nataka nikwambie kwa mujibu wa neno la Mungu kwamba mwanadamu yoyote siku zake ni chache, tena ni za tabu. Kwa unapopata tabu, imani yako ikazidi kuwa pale pale. Ninapopata majaribu, haina maana ndo imani itoke. Majaribu yataendelea, lakini na imani itabidi kapate kusimama. Sio ndo niachane na imani nikasema mimi nina shida. Imekuwa hivyo kwa watu wengi. Unakuta anajiona ni haki kuiacha imani kwa kuwa amepitia matatizo. Matatizo yameumbiwa kwa watu wote. Iwe umeokoka uwe hujaokoka, utaishi kwa tabu. Haleluya na Mungu. Tunapata chakula kwa tabu. Nani awezaye kula kwa amekaa kama ulivyokaa hivi? Uamke tu ukae hivi kwenye kiti, alafu ukasema tu Mungu nisaidie nikule. Chakula kikadondoka tu pa, ukaanza kukikula. Hiyo imani haipo wapendwa. Haleluya na Mungu. Lazima hili neno likapate kutimia kwa watu wote kwamba wanadamu duniani wako na tabu. Ni pale tu mambo yalipoharibika kwenye bustani Eden tukafukuzwa. Haleluya na Mungu. Tunaona Adamu alipofukuzwa katika bustani ya Edeni, anapewa laana na mke wake kwamba sasa saizi mtakula kwa jasho lenu. Haleluya. Mashamba yataota miiba, mtataabika. Kwa vivyo vivyo na Yakobo tunaona naye anasema amepitia taabu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo tunaona kweli Yakobo alipitia taabu, akajaribu hadi kukimbia familia yake, akaenda kwa mjomba wake. Zote zile ni taabu, akiwa na mashaka ya kuuawa na nani? Na Esau. Lakini bado alipofika kule kwa mjomba wake akaishi kule, bado na kwenye tabu zikaongezeka. Haleluya na Mungu. Anataka kuondoka, yule anataka kumzuia ambaye ndio mjomba wake, ambaye alikuwa ndio baba mkwe wake kwa namna nyingine, maana alioa binti zake. Bado alipita, amepita tena, ameishi maisha ya kuhamahama. Yakobo ambaye ni ahadi ya Mungu, kupitia yeye tunabarikiwa, lakini ameishi miaka 130 akiwa anahamahama, hajapata maisha ya kutengamaa. Haleluya na Mungu. Anaendelea kuhamahama. Lakini ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Petro waraka wa kwanza Petro, kipato unaweza ukasoma sura ya 2 ule mstari wa 11.
Wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Wapenzi na wasii kama wapitaji. Haleluya na Mungu. Mwanadamu ni mpitaji, aliyeokoka naye ni mpitaji hivyo hivyo, aliyemwamini Yesu Kristo naye ni mpitaji hivyo hivyo. Tena ni nani? Ni msafiri. Wapendwa, unaposafiri unatarajia kufika sehemu unayokwenda. Ina maana unapotoka pale unaenda kupanda gari ukapate kusafiri. Ina maana unapotoka hapa kuhusu kae pale kwa huo muda, inakupasa ufanye nini? Usafiri. Jeri keleleni, jeri kaa kimya. Inakupasa utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Ndivyo inavyolinganishwa kwamba tunapokuwa katika dunia sisi ni wasafiri, tunaishi maisha ya usafiri duniani, sio kwetu. Mungu alishaweka wazi kupitia mkono wa Yesu Kristo, anasema mnaomwamini msifadhaike mioyoni mwenu, mnaomwamini Mungu mniamini na mimi. Ninakwenda kuandalia makao ili nilipo na nyinyi muwepo. Ina maana Kristo ameenda kuandaa makao, yale makao ya wale ambao tunayoyaishi sasa, tunaitwa wasafiri, tunaelekea makao yaliyo mapya. Haleluya! Kwa hiyo tunapokuwa tumeamini, tujue kabisa katika hii dunia sisi ni wapitaji. Wa 11, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Sisi ni wapitaji. Hapo asema ziepukeni tamaa za mwili. Tamaa za mwili tunazijua, inabidi tufanye nini? Tuziepuke. Maana katika kupita, ukienda na tamaa za mwili hautafika, sitafika. Haleluya! Safari yako itakuwa ni mbaya, utakuwa ni msafiri usiyejua unakoenda. Yesu anasema aendaye gizani ajue aendako. Ila ameanzisha safari ambayo angekuwa unaenda wapi hauna majibu. Haleluya na Mungu. Hata ukipanda gari, kondakta anakuuliza unaenda wapi, unamwambia ninakoenda gari. Mtakapokuwa mnazunguka wanakushusha chini. Wajua tayari akili zijakaa vizuri. Unakwenda unaenda na kwenda gari, umekuwa gia wewe. Eh? Kwa lazima uwe na maelezo kwamba mimi nashuka kituo fulani, ndipo wanakuchaji nauli. Kwa vivyo hivyo maisha yetu sisi ni wasafiri. Yakobo amethibitisha amesafiri miaka 130 na maisha yake yamekuwa ya tabu. Kwa katika kusafiri kwetu kuna tabu, kuna tabu upate sehemu ya kujenga, kuna tabu upate mavazi, kuna tabu ya magonjwa, kuna tabu ya ziki ndogo ndogo. Kwa yote hayo saikolojia yako ijengeke ili unapokutana nayo usije ukaona ni vitu vigeni. Haleluya! Unapokutana na majaribu, amini, ndio napimwa imani yangu. Jaribu hata liweje, lakini amini kwamba mlango wa kutokea upo. Mimi nitasimama na Kristo. Wengi tulianza nao, walipopata majaribu wakaacha, wakakimbia, wakaiacha imani iliyo ya kweli, wasijue kwamba mwanadamu akiwa duniani ameumbiwa majaribu, ameumbiwa shida. Yesu mara pengine anasemaje? Anasema mnapotukanwa kwa ajili yangu furahini. Haleluya na Mungu, maana hayo ndiyo mapenzi yake Baba katika yeye. Hata manabii wa zamani wao walipigwa na kupigwa, lakini hawakuiacha imani, maana walitambua duniani tumekaa katika majaribu. Lakini inakuwa ni ajabu, unakuta pengine umekunenea tu vibaya, wewe mwenyewe ndio umepeleka na kesi kwa balozi, umepeleka kesi mahakamani, umepeleka kesi kwenye ustawi wa jamii. Unakuwa ni Mkristo ambaye hujui maana Ukristo ni nini. Kwa maandiko yameandikwa, Ili tujue asili yetu hata tukiwa katika Kristo. Haleluya na Mungu. Haina maana ukishakuwa Kristo, kama anavyosema ukiwa ndani ya Kristo umefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Yanapita yale matabia yako machafu, lakini taabu zinakuwepo. Haleluya. Taabu zinaendelea kuwepo. Mpendwa, alichukua hilo kama lilivyo. Usije ukamwacha Kristo kwa mambo ya kidunia. Mwanadamu yoyote mwenye asili ya mwili atapitia tabu. Haleluya. Atapitia nini? Changamoto. Lakini ukiwa na neno utajua namna ya kujifariji. Petro wa kwanza, tulisoma sura ya pili, saizi sura ya kwanza, ule mstari wa 24. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 unasomeka hivi: maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake hunyauka. Haleluya na Mungu. Asema mwili ni kama majani. Majani tunayajua, maua tunayajua. Kuna wakati anapendeza sana, unaweza tu kalichuma ukalishikilia, amina na Mungu, lakini si muda mchache inafanya nini? Linanyauka. Kwa nini ametuwekea mfano wa ua? Ni kwamba maisha yetu ni mafupi sana kuliko unavyodhania. Leo tutatangaza mimi ni kijana, lakini si miaka michache tutakuta umefanya nini? Umekuwa mzee. Haleluya na Mungu. Sasa ukishakuwa mzee umekwisha fanya ni kunyauka. Maua yakishanyauka, kinachofuata ni nini? Yanadondoka. Haleluya na Mungu. Vivyo vivyo na sisi maisha yetu ni mafupi. Kuna wakati tutafanya nini? Tutadondoka. Tutafanya nini? Tutadondoka. Nikaona kuna akili inaongezeka, wanasema imegundulika dawa ya kuongeza umri, ya kutokuzeeka. Shetani naona anapojaribu kudanganya hata na sayansi wetu, yani hawataki kuzeeka, wanataka waishi milele. Ipo dawa imegundulika kwamba ukinywa ile hata ukiwa na miaka 40 unakuwa kama mamudi tu. Unakuwa tu safi. Lakini kote huko ni kukosa maarifa, kuendelea kuipenda dunia. Maandiko yameweka wazi, aweza kujipinga kwamba hata ungefanya vipodozi vya namna gani, wakati wa ua ukifika kunyauka utafanya nini? Utanyauka. Na likwisha kunyauka linafanya nini? Linadondoka. Hatujaona vifo za watu wazee. Hata kifa kuna kauli zinasemekana, lakini akapumzike, umri ulienda. Yaani kuna wakati tukifika hata ukifa hatulii sana. Haleluya na Mungu. Tunasema ndio akafanya nini? Akapumzike. Ina maana tunajua kwamba wakati wetu wa kuishi utakuwepo, alafu utaisha. Haleluya. Akapumzike. Kwa nini akapumzike? Kwa nini tunasemaga wazee wakapumzike? Eti wapendwa. Kwa nini unakuta mtu akisema nimetoka msibani? Ehe. Babu yako alikuwa na miaka mingapi? 150. Unashtuka, akapumzike wewe. 150 yote hiyo. Kwa nini tunazungumza hivyo? Ni kwa sababu ya taabu walizonazo wanadamu. Haleluya. Maisha yaliyojaa taabu, maisha ambayo unahangaika. Sasa inafika wakati acha ukafanye nini? Ukapumzike. Huo ni jambo la kuaminika kabisa, la paswa kukubalika kwamba wanadamu maisha yetu ni mafupi, alafu yana nini? Yana taabu. Kwa unapokuwa mzee sana, unapokufa ni kwamba acha akapumzike, maana maisha yake yalikuwa ni mafupi, alafu yamejaa taabu. Akiendelea kuishi atapata taabu. Haleluya na Mungu. Ndivyo alivyo maisha ya mwanadamu. Ibrahimu alimpendeza sana Mungu, lakini alifanya nini? Alikufa. Haleluya. Ilikuwa lazima andiko litimie. Ilikuwa lazima maandiko yatimie kwamba lazima hata huwa lingependezaje, wakati wa kunyauka utafika na litadondoka, naweza litachomwa katika moto.
Sasa tukijua ya kwamba maisha yetu ni mafupi na amejaa tabu, itabidi tuwe ni watu wa namna gani? Tuwe ni watu wa namna gani? Waangalifu. Haleluya na Mungu. Tuwe watu waangalifu, tuwe sambamba sana na Mungu, tujitabishe, tutafute ufalme wa nani? Wa Mungu kwa kipindi kifupi tulichoachiliwa. Tuwe katika kuyatafakari yaliyo juu. Paulo anasema yafikirini, yatafakarini yaliyo juu, maana wakati tulionao si wa kudumu. Zamani kulikuwa na wakati ambao mtu ndo atakufa. Mliona unaposoma kile kitabu cha Mwanzo, anasema fulani akamzaa fulani, alipofikisha miaka 100 na ngapi au 300 au 800 akafa. Hauoni kwamba kijana akafa, ni fulani akamzaa fulani, alipofikisha umri fulani akafa. Kwa hiyo kifo kilikuwa mpaka mtu afike umri fulani, lakini sasa tabu zimeongezeka kuliko ufupi wa maisha. Sasa tabu zinaweza zikapelekea ukafa mapema. Haleluya! Tunaona kuna magonjwa ya mlipuko, hizo zote ni tabu zikakutoa usoni pa nchi. Sasa ukiwa una mahusiano mazuri na Mungu, utasemaje ile siku? Kwa wapendwa wanafunuliwa hawa, ili tuwe makini, usijipe muda mbele. Kuna mwingine anajiwekea nadhiri, nikiweka tu mambo yangu fulani sasa ndio nitakuwa vizuri na Mungu. Hapana, hiyo ni sauti ya shetani. Injili ya Kristo inasema saa ya uokovu ni sasa, na wakati uliokubalika ni leo. Haleluya! Msisumbukie kesho, ya, msisumbukie kesho, yatosha leo kwa uovu wake. Anataka pale unapoamka salama ndipo uombe Mungu, alafu uwe na matengenezo. Haleluya! Lakini kitabu cha Ayubu kinaendelea kuthibitisha siku za maisha yetu. Ayubu 14 ule mstari wa kwanza. Ayubu 14 ule mstari wa kwanza unasomeka hivi, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Haleluya! Analithibitisha aliyokuwa amelisema nani? Yakobo tokea mwanzo, kwamba maisha yangu ni mafupi, afya imejaa nini? Tabu. Sasa hapa inatuweka wazi kwamba tusije tukajua tu yalikuwa ni maisha ya Yakobo. Hapa inaweka, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Hapa sisi sote tumezaliwa na wanawake, tulipigie mstari hiyo kwa mioyo yetu ya kwamba siku zetu za kuishi si nyingi na hujaa tabu. Pamoja na kwamba siku si nyingi, lakini tabu ndio imejaa. Haleluya! Muda mwingine unaweza kwamba Mungu huyu, kwa nini anaruhusu tu yaje kwangu? Mimi nimefanya nini? Unajuta, lakini ndivyo ilivyokusudiwa na Mungu, aweza akajipinga. Kwa mpendwa, unapopitia tabu, majaribu, itabidi uwe na nini? Na imani, ukubali. Haleluya! Kuna wengine wanakataa tabu, anaanza kuona hii si kawaida, ni mkono wa mtu, huu ni mkono wa mtu, si hivi hivi, anahisi amerogwa. Hapana, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke tabu anazo, tabu tunazo na tutataabika. Ukikataa tabu, ndipo utakuwa ni mwizi, ndio utakamata, utakufa haraka haraka. Maana maandiko yanashabiana, yako mawili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Kwa hiyo ukikataa tabu, sitaenda kuwa mwizi ukachukua vya bure.
Unakutana zile siku za kuishi si nyingi, unapigwa, umekufa na dhambi tayari. Haleluya! Unaingia katika kuuza utu wako, mwili wako, unapata nini? Magonjwa yanafupisha siku zako. Haleluya! Lakini unapotenda hayo utaonekana kama ndio njia nyepesi, maana macho yetu yanatudanganya. Ya wapo watu wa hivyo wanajiita bameti, yeye hana shughuli yoyote, anauza mwili wake na anaona ni ujanja, lakini asijue kwamba anafupisha zaidi siku zake za kuishi, ambapo atakufa bado angali hajatubu. Kwa haya yameandikwa ili tuwe na ufahamu. Hata ukiwa ni mtu wa kanisani, unapokutwa na majaribu, usimwache Mungu. Zidi kusimama katika imani, ujue tabu ni sehemu ya maisha, matatizo ni sehemu ya maisha. Mwingine akianguka tu na pikipiki amevunjika mguu, anaacha na wokovu. Mungu gani akunilinda? Shetani ana hila, anatuchonganisha na Mungu. Lakini tukijua kwamba tabu ni za watu wote, hata ukikiwa kuna njaa ndani, usiseme mimi nimerogwa, ndio tabu zenyewe. Sema unaona Israeli, kabila la Mungu teule, linakuwa na njaa, ndio tabu zenyewe. Linahamia wapi? Misri. Mungu aseme hii njaa ipige kote, lakini kwenye taifa langu teule kuwe na chakula. Hapana, tabu anaachilia kwa watu wote ili wajue, wawe na imani, ili tukawe na nini? Na imani. Maana shetani, maandiko si anamtambua kama ndio mshtaki wetu. Alimshtaki hata nani? Ayubu. Akasema, unasema ni mtumishi wako kwa sababu umemlinda, ana mali, ana watoto, unasema anakutolea, umembariki. Mtu anaweza akatoa kwa ajili ya nafsi yake mbeleni, ikaonekana kweli ni hoja, aruhusu kampige. Ibrahimu, Ayubu anapigwa na magonjwa, watoto wote wanakufa, anabaki yeye kama alivyo. Asemi huyu Mungu amenionea. Anakubaliana, anasema sisi ni nani tupate tu mema, mabaya asitupate. Na mimi niwe hivyo hivyo, nijione mimi ni nani, nipate tu mema, mabaya asinipate. Ukikubaliana na hilo moyoni mwako, ndipo utamtumikia Mungu. Lakini kama haya yapo moyoni mwetu, tutakuwa tu ni vuguvugu. Mmefyoleana tu kidogo na mume wako huko, utakuwa unaona ibada haifai. Ya, mmejibishana tu kidogo na majirani zako, unaona Mungu tena hafai. Umefanya kazi umekosa, unaacha na ibada mpaka uje upate. Sasa Mungu ndipo pale pale anasimama, anataka ione imani yako. Je, Ayubu aliposhawishiwa na mkewe amwache Mungu, alijibuje? Alikubali? Hapana. Tena alimkemea mke wake, kama unaongea kama wanawake wapumbavu. Sisi ni nani tupate tuna mema mabaya situpate? Kwa wapendwa, hata tujapo katika furaha, ndiyo tunafurahi, lakini ujue tu kabisa kuna wakati hautafurahi, hautacheka. Kuna wakati wa kulia. Haleluya! Kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa kulia pia. Hizo nyakati zote tuzikubali, ndipo tutakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini tukiwa ni watumishi ambao tumechambua vile vizuri vizuri, tutakutana na kilio cha jana. Usipolia saizi, na maandiko ameweka wazi kulia kupo, najua utalia wapi? Jehanamu. Ya saizi ukikwepa kulia, ukikwepa tabu, ukitaka raha, utaenda kulia wapi? Jehanamu. Na manabii ndo walipoinukia hapo hapo, wanawahubiria tu watu amani, haleluya, kupata. Hawahubiri tena kukosa, ni kunyosha tu mikono, pokea, pokea mtoto, pokea magari. Wengine yani ni ajabu, wengine nyosha simu yako, muamala utasoma.
Mtu sijui akili zinakueje. Mama unasomeje au hujapewa hujampa hata namba? Kwa sababu watu hawataki tabu. Haleluya. Naye shetani anahubiri amani. Alimhubiri vivyo vivyo hata Yesu. Akasema ukiniinamia na kunisujudu nitakupa miliki yote. Lakini Yesu anajua kwamba imeandikwa mwabudu Mungu pekee, usiabudu miungu mingine, hata kama ukiniona ni mkosaji. Alimuona Yesu ni mtu tu wa kawaida, hana mali, anamhubiri injili ya utajiri. Naam, Yesu alizarulika. Wengi walijua atakuja amevaa labda linguo linametameta mazahabu, lakini maandiko yanasema alikuwa na kanzu moja tu. Haleluya na Mungu. Kwa wanapokuhubiri wanaweza kukuhubiri kupitia udhaifu wako. Haleluya. Hubiri za uongo zinaangalia life yetu, tunaishije. Ndipo mtu anafanya nini? Anataka sasa kuinua akutoe kwenye taabu. Ogopa sana mtu anayekutoa kwenye taabu kama si Mungu, usimkubali. Imeandikwa tutaishi kwa taabu. Kwa unapohubiriwa habari tu za amani, za baraka, hiyo sio injili ya kweli. Sasa watu ndio wanataka hayo, ndio wamejaa katika hayo, hawataki hata kuomba. Saizi wana vikopo wameweka pembeni, ni kumwagia tu mafuta yeye analala. Yaani hataki taabu hata ya kuomba. Haleluya. Sasa sisi maisha yetu katika utumishi, hata kuomba itabidi tujitaabishe. Yaani ukiwa unaomba maombi mepesi, milango haifunguki, ndio ukweli. Anasema mwenye haki imempasa aombe kwa bidii. Kuomba jinsi unavyoona venyewe ni kazi vile, alafu tena iongezeke bidii. Unakuwa ni mtu wa namna gani? Si unapata taabu. Utakuta unaamka hadi mgongo unauma. Shida ni nini? Umebeba mzigo? Hapana, nilikuwa naomba. Kwa sababu tumeandikiwa taabu. Haleluya. Kwa hiyo tuyakubali hayo. Lakini ukisoma Mhubiri 2 ule mstari wa 22 na 23, kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 2 20, mbili iko mbele ya Zaburi, toka Mithali na kuja Mhubiri. Mhubiri sura ile ya pili mstari wa 22 na 23 unasomeka hivi: kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo yote ni ubatili. Haleluya. Huu ni Mhubiri. Narudia kusoma, sikiza kwa makini. Anasema kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo yote ni ubatili. Yaani ukiwa chini ya mbingu tabu utapata tu. Hata ukiwa ni tajiri, asema bado utalala kwa masikitiko. Maana vijana uliowaajiri sasa Mbeya, wewe upo Makongorosi, mambo atakuwa yaendi vizuri. Uko na kijana umemweka kwa ofisi yako, unaona kama anadimba. Kwa hiyo yani wewe unakuwa unataabika, maana wewe si ndio umevihangaikia kwa nguvu zako, umejitahidi kwa jitihada zako, lakini unakuta pengine uliyemweka ni ndugu wa karibu, anaendesha vibaya. Kwa hiyo anazidi kukuachilia wewe majuto, unakosa amani. Hasa mwanadamu hata anapolala moyoni mwake hana amani, unawaza tu. Hiyo ni tabu, sio tabu? Hivyo hivyo, hata ukiwa huna kitu, lakini wakati wa kulala ndipo unaanza kutaabika, nifanyeje? Unahangaisha mawazo, kwani mimi niko hivi? Zote zile ni taabu, wapendwa.
Sasa mwingine akizikataa unakuta anachukua kamba na jinyonga, asijue anaenda kwenye tabu za iliyo kuu. Ukijua ni dhambi. Haleluya. Kwa sasa Biblia inatuandaa kisaikolojia kwamba yale tunayoyapitia yale ni Mungu aliamuru. Haleluya. Usije ukasema mimi ukiniangalia unaona kama ninatabasamu, mwenyewe nina taabu zangu. Nikikuangalia naona kama una uangalau, kumbe naona taabu zako. Anasema hata ingekuwa umevihangaikia vitu vyote, lakini bado havitakupa raha. Haleluya. Utaanza kuangalia ni mweke nani msimamizi mzuri, unataabika. Vijana wapo Makongosi, wewe unaenda hadi Malawi kuwatafuta. Zote zile si ni taabu. Haleluya na Mungu. Kwa bado una amani, bado tabu imekujaa, uko na pesa nyingi, lakini utakuwa unaogopa hata kulala ndani wasije wakaniibia au wakanivamia. Hizo nini? Ni tabu. Kwa uwe na pesa usiwe na pesa, neno tabu haikwepeki. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache, tena zimejaa tabu. Wewe unaweza kuona ningekuwa kama Mama Samia, mimi ningekuwa tunakula tula, naye ana tabu zake. Usije ukajua tu anafika tu anajirusha kitandani kama samaki, bado naye anawaza, anataabika, nifanyeje? Huku anapigwa majungu, huku anasifiwa, aelewi sasa yupi mkweli yupi muongo. Haleluya na Mungu. Kila mtu ana la kwake. Kwa hiyo anabaki ni mtu wa mashaka. Haleluya. Ni mtu wa taabu, ili litimie ili andiko. Sio kama mtu amevaa suti kajua basi huyu yeye ndio yuko vizuri. Hapana. Atakwepaje ili andiko limenenwa na Mungu? Lazima tukubaliane. Unapopita katika tabu, sema yeye sasa hii hapa naiona inakuja sasa, kama vile tulikuwa tunahubiriwa imeingia sasa. Anza sasa ni namna gani natoka hapo. Haleluya. Kwamba sasa tabu zile zenyewe zikawa zinasoma siku ile nimeziona sasa hizi hapa. Na Mungu sasa naomba unigange moyo. Sio ndo unaanza kukataa. Huko ni kujiinua. Wewe ni malaika? Hapana, si mwanadamu. Maandiko yanasemaje? Mwanadamu aliyezaliwa na nani? Na mwanamke. Siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa tabu. Wenzetu hata walipokufa hawakubisha. Haleluya. Walipokufa hawakubisha. Wakasema, e Bwana, roho yangu naiweka mikononi mwako, maana naelewa kabisa wakati wangu umefika. Haleluya. Muda umefanya nini? Umefika. Kwa hata saa hizi katangaziwa tu, kaambiwa maisha yako yameisha kuishi duniani, inabidi uanze kubishana bana. Sasa mwingine anaanza nipeleke kwa mganga fulani, nipeleke, utahangaika tu, lakini ukishasema muda wako umeisha, umeisha. Wewe pale akili inayotakiwa ifate ni akili gani? Ya kwanza kutengeneza mahusiano yako na Mungu, kwamba hata nijapokufa basi roho yangu ikawe salama. Haleluya na Mungu. Sisi hatuogopi kufa, lakini tusife na dhambi. Haleluya. Kufa kupo, kufa kwaja, lakini chunga sana mauti inapokukuta uwe katika hali gani? Niwe katika hali ya kumpendeza Mungu. Lakini kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 ule mstari wa 11 tutakuwa tunamalizia na Isaya. Yakobo 1 ule mstari wa 11. Wasomaji leo wote mmelala. Yakobo 1 mstari sura ya kwanza ule mstari wa 11 inasomeka hivi. Anasema, maana jua huchomoza kwa hali, huyakausha majani, Ua lake ukauka, uzuri wa umbo lake upotea. Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Hii nimekwisha kuielezea haliona Mungu, lakini cha kuongezea hapo anasema jua linapochomoza kwa hali uyakausha majani, ua lake ukauka, uzuri wa umbo lake hupotea. Sasa hapo ua inayozungumziwa ni mimi na wewe. Maisha yetu yanalinganishwa na ua. Hata ungekuwa na umbo zuri, una sura nzuri, usijionee fahari katika hii dunia. Kuna wakati utanyauka, haliona Mungu, utabaki na umbo namba 1, lile namba 8 lote litapotea, utabaki kuwa ni mzee, alafu utaanguka. Kwa maandiko ameweka wazi kwamba tumtafakari Mungu kwa kipindi kichache tulichonacho. Mtu anayejua kwamba muda wake wa kuishi hapa duniani ni mchache, atakuwa ni mtu wa matengenezo, mtu wa kukaa na Mungu majira yote. Lakini kama hatutambui, tutaendelea kujibaraguza. Na maandiko juu yamesema shetani anajua kwamba muda wake wa kukaa duniani ni mchache, ndipo anafanya kazi usiku na mchana, akijua kabisa hana muda. Sasa shetani akiwa anaelewa muda wake ni mchache, vivyo vivyo na sisi tujue, maana shetani hata hukumiwa, sisi tukabaki tunaendelea hapa kuishi. Hukumu itatuambatanisha sote. Kwa sote tutambue kwamba muda wetu ni mchache, pamoja na tabu zake, lakini tupate imani. Asema mtu wangu ataishi kwa imani. Kwa mpendwa, kuwa makini, tabu zile zikakutoa katika imani. Tabu zipo, hata ukitoka kwenye imani na kwenye unakwenda utakutana nazo tena zaidi. Kwa unakuwa mle ulichokikwepa. Heri tukabaki kumtegemea nani? Mungu. Heri ukaendelea kukaa na Mungu, ukaendelea katika uvumilivu. Maana anasema majaribu ni kipimo cha imani. Zahabu inang'aa inapochomwa katika moto, na zahabu inapitia tabu ya moto, ndipo inaonekana imeng'aa. Kwa na sisi tutaonekana tumeokoka tutakaposhinda majaribu, tutapita katika tabu mbalimbali na tukatoka salama, wewe umeokoka. Lakini sio ule uokovu wapo katika majaribu umeacha ibada, wapo katika majaribu umeanguka. Wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Haumpendezi Mungu. Lazima tuangalie sana. Lakini kitabu cha Isaya 40 itakuwa ni kitabu cha mwisho, hatuko mbali kumaliza. Isaya 40 ule mstari wa 8 unasomeka hivi: majani yakauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Sasa majani, maua, hayo yote ni mwanadamu, lakini neno la Mungu litafanya nini? Litasimama. Maandiko hayapishani, yanaelekezana tu, lakini neno ndio linalotakiwa ili sisi tukapate kusimama, tusiende kunyauka huko katika ufalme mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Itabidi tufanye nini? Tulisimamie neno la Mungu ili na sisi tukafanye nini? Tukapate kuishi. Maana ua likishanyauka, sifa inabidi kachomwe kwa nini? Ni kwenye moto. Kwa mwanadamu ni hivyo hivyo, ukifa na dhambi unaenda kuchomwa kwenye moto, liko jehanamu. Jehanamu atatupa maua aliyonyauka pamoja na tabu zao, hawakuwa na imani. Lakini maua aliyonyauka bado akasimama katika imani, hao ndio watasimama kwa ajili neno linafanya nini? Linasimama. Kwa tusimame na neno pamoja na ufupi wa maisha yetu, pamoja na tabu zote, simama na neno la Bwana. Tena naomba Mungu akutetee. Maandiko yameweka wazi ya kwamba siku ya Bwana inakuja ya kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Sasa Mungu si mwanadamu kwamba aogope. Mungu ni mkweli. Haleluya.
Kwa hayo kweli yatatokea, na tumeona watu mbalimbali waliodhihirisha kwamba tabu zilikuwepo, akiwepo Yakobo, akiwepo Ayubu, lakini bado walisimama na neno la Mungu, hawakumwacha Mungu. Sisi wokovu wa kudownload huu umekuwa changamoto. Kidogo tu mtu ameacha imani, kidogo tu mtu ameacha imani, asijue kwamba ajipalilia mwenyewe makaa mawe kichwani kwake, na jehanamu inakutamani. Kunapokuwa ni mtu wa kukata tamaa, unakuwa unajikaribisha, unakata tiketi ya kwenda kuzimu. Simama kwa miguu yako katika vipindi vyote, Mungu akapate kukusaidia, naye Mungu akapate kunisaidia.